Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Taarifa iliyotufikia kuhusu Ruge Mutahaba. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tumjue Ruge kidogo kwa wale wasiomjua. Ruge alizaliwa mwaka 1970 huko Brooklyn, New York, United States. Alisoma shule ya msingi Arusha kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita na baadaye kuhitimu darasa la saba katika shule ya msingi Mlimani. Alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne Forodhani Secondary School na kidato cha tano na cha sita Pugu High School. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha St. Joseph University huko California na kupata degree in marketing and later on BA in finance. Pia Ruge hakuwa na ndoa rasmi, lakini alipata kuwa na mahusiano na mwanadada Zamaradi Mketema na kupata watoto wawili, mmoja akiwa wa kike na mwingine wa kiume. Kwenye kazi, Ruge amefanya kazi kama kiongozi wa Clouds Media Group kwa muda mrefu na pia ni mwanaharakati na mfanyabiashara. Sasa tukiachana na kumjua Ruge, nadhani wengi wanajua kuhusu hali aliyokuwa nayo kiongozi huyo wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, hapo nyuma kidogo, ambapo hali yake ya kiafya ilisemekana ni mbaya, kwani alikuwa anaumwa sana na ikamfikia mpaka kupelekwa kupata matibabu kwa hospitali na madaktari bingwa nje ya nchi ya Tanzania. Muda fulani baada ya Ruge kusemekana anaumwa, kulikuwaga na sintofahamu mpaka pale Sebastian Maganga alipoongea juu ya hali ya Ruge wiki kadhaa zilizopita. Sebastian Maganga alieleza A to Z afya ya Ruge Mutahaba. Pia alitaja sapoti ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa Ruge. Moja ya viongozi wa juu wa Clouds Media Group, Sebastian Maganga, alifunguka kwa mara ya kwanza kuhusu afya ya mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba. Sebastian aliongea katika kipindi cha Clouds 360 ambapo alisema kuwa kuanzia mwezi Mei hadi Juni mwaka huu hali ya afya ya Ruge ilikuwa mbaya sana, jambo ambalo lilipelekea ofisi impumzishe kwa muda. Ni kweli mengi yamezungumzwa, lakini ukweli halisi ni huu. Katika mwezi wa 5 kuelekea wa 6, hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri na akatuomba kupata muda kidogo ili ashughulikie afya yake, na tuliona hili litakuwa dogo tu na kutoa baraka zote. Lakini ripoti za kitibabu zikasema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezewa muda wa katikati ya mwezi wa 6 na wa 7. Alirejea na kasi ya kawaida kwenye kazi na wiki mbili tatu tukawa naye, na hapo ndio tulikuwa tunakaribia kuanza Tigo Fiesta Morogoro. Akatuambia anabidi aelekee kwenye taratibu za kimatibabu, na nikiri bado changamoto hizo zipo, na madaktari wanakiri kiongozi wetu ni mpambanaji na bado anahitaji muda wa kupumzika, na ni kweli hizo changamoto zilikuwepo, alisema Sebastian Maganga. Maganga alisema pia taarifa za kuugua kwa Ruge zilimfikia Rais Magufuli, jambo ambalo lilimuumiza na kumfanya achangie mfuko wa afya wa Ruge. Tunamshukuru Rais kutokana na yeye mara baada ya kupata hizi alionyesha mkono kwetu na kutuambia hizi changamoto za kiafya ni kubwa, na awali alitaka kulifanya na kuchangia mfuko wa kiafya na changamoto za gharama za kimatibabu, ambapo Rais Magufuli alitoa dola 20,000, alisema Maganga.
Taarifa hiyo ilikuja baada ya sintofahamu iliyokuwepo kwa takribani wiki kadhaa kuhusu afya ya Ruge Mutahaba. Mtazamaji wangu, baada ya kipindi hicho ambacho Maganga aliongelea afya ya Ruge, mpaka sasa bado inadaiwa Ruge anaumwa na yupo kwenye matibabu, akiwa pia na muda mrefu wa mapumziko. Tulijaribu kufanya mawasiliano na mtu wa karibu wa Ruge, Edson Mwansela, ila hakutaka kuongea mengi. Alisema anachojua yeye ni kwamba Ruge bado anaumwa, mengi tuiulize familia. Mtazamaji wangu, hiyo ndio hatua tuliofikia na kutaka kujua na kujuza hali ya kiongozi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Kwa pamoja tunamwombea apone mapema ili aweze kurudi katika majukumu yake. Na tunakuahidi kukuletea taarifa zote kila zitakapotokea.